Kuna video zina trend kwenye mitandao, wanasema ametekwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema kiki. Wewe ni mshikaji, mnafanya kazi wote pamoja, nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kinaendelea?
Mimi nimeona muda sio mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege. Mara mwisho tumetoka Musoma juzi kati tarehe 20 na ngapi. Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijajua, labda nikiulizia ulizia nitarudia tena kuona.
Okay. Okay. Wewe ni mwigizaji, unaweza kuvaa husika wa kike?
Mimi sijawahi.
Okay, unaweza lakini.
Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo.
Hivi karibuni tumeona mchekeshaji mwenzenu Dulivani aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo alipost. Nadhani alikuwa amepost amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na vitu kama hivyo. Yes, we kama msanii mkongwe ukiwa na vijana hawa wanafanya hivyo, wanakiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na hamkwenda kinyume, mnatoa ushauri gani? Lakini pia kwa huyu Dulivani ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake?
Unajua nini? Kama una matilio weka kimya, usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Unaona mara baba akatokea na lidako, sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivyo, kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, wewe vipi? Eh? Watu wengine wanasema mwili sasa hivi, watu wanataka wanaonekana sasa hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu, tulia, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Habari zino, poleni na uchovu. Nyinyi ndio watu. Mkiamua kumpeleka mtu hewani, mnampeleka kwelo kama mafuriko, ila anategemea na adabu, anakumbuka kumbukumbu la Torati. Nashukuru jamani, leo tunazindua au tunatambulisha vinywaji vyetu. Msiwe na mashaka navyo mkikutana huko au mkipiga cheers, mkigongana navyo Chalinze, mjue kabisa kwamba vina uhalali wake. Tuna vinywaji kama unavyoona hapa, Van Whisky iko vizuri. Unaweza ukapita sehemu ukakuta vijana wanakunywa pombe mpaka ngozi inabadilika, wanakuwa rangi ya kipapli papli. Unashangaa kijana anateseka na mateso tu ya maisha au anachokunywa kina mzulo, lakini mtu anakomaa, sauti inabadilika toka ya paka mpaka ya bata, bata mpaka ya jogoo. Jamani, hiyo anapitisha vitu ambavyo sio kweli. Watu wa habari jamani, mkatangaze kweli. Van wine whisky, Van whisky iko vizuri na ina ujazo nyingine ya mpaka 2000. Unapiga vizuri tu, kipata kabarafu kako pembeni kama unataka kutoa uchovu, na chungwa kidogo au limao unamiminia mule, unamimina kidogo sana. So unakunywa pombe inakutoa majipu. What is this my friend?
Yenu leo na nimewaita hapa, lengo kubwa kwanza nimebadilisha jina. Nilikuwa naitwa TX Dullah miezi kadhaa nyuma. Nikanunua Subaru nikawa naitwa TX Subaru, si ndio? Sasa hivi nimekuja na product mpya hii inaitwa Van. Sasa Van viko vipengele vingi, kwa hiyo sasa hizi inaitwa TX Van. Kwa hiyo nategemea baadaye hapa nione pamechafuka TX Van. Tuna whisky, sawa? Tuna Van tangawizi ambayo ni juisi. Alafu tuna Van vodka, si ndio? Kwa hiyo ukiona Van ni sisi.
Kwa hiyo naitwa Van TX. Mimi ni barozi wa bidhaa zetu hizi ambazo sio mpya sana, zimeingia na saizi tutakuwa tunapatikana mtaani na hashtag yetu ni kama dogo wa kishua. Yaani brand ya kishua afu bei ya kizawa. Kwa hiyo tutakuwa na Van.
Tangawizi. Tangawizi kama alivyosema Dullah, TX Dullah, inasisimua mwili. Isipokuwa si kwa wanaume tu, hata kwa watoto, hata kwa wanawake. Unapojisikia uchovu, ukinywa hii unasikia refreshment. Hii ni total refreshment. Waini yetu hii wengine wamefananisha na waini kibao hapa Tanzania. Hii waini yetu ni fortified wine, so pure grape wine. Lakini grape nasema ni zabibu. Zabibu imo, nanasi limo, mtama umo. Whisky yetu haijachanganywa na flavor nyingine nyingine nyingi. Flavor iliyomo humu ni whisky flavor tu. Ni whisky flavor. Na spirit tunayotumia humu tuna import from South Africa, Cane spirit. Purity yake ni 98% to 99%. Angalia hayo mambo hayo. 200 mils. Wale wenzangu na mie nao wapate. Wanaosogea kidogo kwenye chupa nao wapate. Wale family size bambucha hilo hapo kubwa kabisa. Yaani tunataka tukamate soko kuanzia mdogo dogo mpaka mkubwa wake. Alafu tunalingia vipimo. Kuitwa dogo wa kishua ni kwa sababu ya udogo wa chupa zetu. Chupa zetu hizi za vodka ziko aina mbili. Tuna masoko aina mbili. Kuna soko hili la chupa za plastiki na soko la chupa za chupa au chupa za vigae. Kwa hiyo tunakamata wateja kila pembe. Wale ambao tunajua mabishororo tumewatengenezea za kwao. Na zingine zipo za chupa hizi hapa. Na vile vile zipo za plastiki za whisky. Alafu wale wanataka mabambucha yatakuwepo, hii family size inakuja, iko njiani. Kwa hiyo sisi kwenye soko hatuogopi kwa sababu ni
Kuna video zina trend kwenye mitandao, wanasema ametekwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema kiki. Wewe ni mshikaji, mnafanya kazi wote pamoja, hiki ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaendelea?
Mimi nimeona muda sio mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege. Mara mwisho tumetoka Musoma juzi kati tarehe 20 ngapi. Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijajua, labda nikiulizia ulizia nitarudia tena kuelekeza.
Okay. Okay. Wewe ni mwigizaji, unaweza kuvaa husika wa kike?
Mimi sijawahi.
Okay, unaweza lakini.
Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo.
Mzee, hapo utasimama mpaka saa ngapi sasa? Ingia ndani ya gari wewe, acha ujinga. Sasa unaloa hapo mzee.
Hivi ashaikuona wapi mtu yaani anazuia ajali inafanyika?
Na yupo muda unajua.